Hii ni Mtoro TV.
Asante sana Sheikh Mkuu wa Dar es Salaam kwa ukaribisho wako. Nilikuwa namuita dadangu hapa, wakati naongea alisahau kutaja jina langu la leo hapa. Naomba kwanza nimnyanyue anipe jina langu la leo hapa.
Takbir! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kapendeza? Amependeza? Ni mwenzetu. Haya basi, leo nampa na jina. Atatoka leo ataitwa Bi Aisha. Kwa hiyo Bi Aisha, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibu. Takbir. Takbir. Bi Aisha.
Asante sana. Tanzania ni yetu wote, lazima tupendane. Hakuna jambo lilikuja likadumu chini ya ulimwengu bila ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mmoja. Tushirikiane katika yote, tuheshimu mila za kila mtu ili hali Mwenyezi Mungu amezibariki. Najisikia furaha kuwa sehemu ya tamaduni na mila hizi. Kama kiongozi wa serikali katika sekta ya afya, naongoza Watanzania wote wenye taratibu mbalimbali, kanuni mbalimbali, sio ombi, natakiwa kuziheshimu na kuungana nao kama Mwenyezi Mungu alivyoziheshimu. Takbir. Mheshimiwa Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhad Musa, Mheshimiwa Muhenga Sheikh wa Kinondoni, masheikh wote mlioko hapa, mwenyekiti wa taifa wa JUWAKITA Haijat Shamim Hani, mwenyekiti wa JUWAKITA Dar es Salaam Mheshimiwa Mona Mtambo, wanaJUWAKITA wote mlioko hapa na watoto wetu, watoto wetu mpo? Takbir. Itifaki imezingatiwa. Na shukuru sana. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia siku ya leo tuwe mahala hapa. Nina imani ni kusudi lake alilolijua kabla hata sisi halijajitokeza kwenye vichwa vyetu. Nawapongeza sana wanajumuiya ya wanawake wa Kiislamu Tanzania JUWAKITA kwa kuandaa tukio hili leo la dua ya kupokea mwaka mpya wa 1443 Hijiria na kuiombea nchi yetu na hususani mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na kubwa zaidi kuombea janga hili la korona lililoifika dunia likaifika na Tanzania. Asanteni sana. Nawapongeza sana kupitia mwaka huu ambao mmekuchukua muda wenu mkae mahala hapa kuadhimisha mwaka huu na ibada bila kuagizwa na mtu yoyote, kama alivyosema Sheikh wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Huu ni uongozi, ni nguvu ya mama, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad kuwa pepo iko chini ya nyayo ya mama. Takbir. Mmetambua wajibu wenu pasipo kuagizwa na mtu yoyote.
Nyie wenyewe kama wanajumuiya kwamba mlifanye hili. Nina imani wajibu huu mmeutambua kwa sababu nyie ni wacha Mungu. Limekuja neno la Mungu kupitia taasisi hii ya kina mama kwamba mna wajibu wa kusimama, mna wajibu wa kuliongoza taifa, kutambua wajibu wenu kama kina mama kwamba pepo iko chini ya nyayo zenu, taifa likabarikiwe, rais abarikiwe, ugonjwa wa korona utukimbie, lakini maadili ya Uislamu katika kufikia miaka tuliyosimuliwa leo, enzi na enzi zilizopita, na maadili yake yakatimie. Takbiri ndugu zangu. Ndugu zangu mlioko hapa, nitambue kwamba nyie kama wanawake wa Kiislamu Tanzania hamko nyuma katika kuweka misingi ya ujenzi wa ustawi wa taifa letu, na kama nilivyosema, mmetimiza maandiko haya mazuri yaliyosemwa na mtume wetu, lakini matunda yatokanayo na kazi ya JUAKITA ni faida kwa taifa letu lote. Tunapozaa watoto wa Kiislamu wenye maadili na mapenzi kwa Mungu, wanafanyika baraka katika taifa lao dhidi ya wengine wa Kikristo. Wakristo nao wanapozaa wakawapa maadili, wanafanyika baraka kwa ndugu zetu Waislamu. Dini zote na madhehebu yote yanapobeba wajibu wa kuandaa watoto kama hawa wawe taifa la kesho bora, amani ya Mungu inatimia. Tukijiweka namna hiyo kwamba Mwenyezi Mungu ameiumba dunia akachanganya rangi zote, dini na madhehebu yote na makabila yote, akaumba walemavu, akaumba wa kila aina, ni kwa sababu ndivyo anavyotaka ufalme wake uwe. Sisi na sisi tunataka tutimize hayo, kumuonyesha ufalme wako utakuwa, kwa sababu tuna wamama wazuri wa Kiislamu wanatayarisha watoto wazuri wa Kiislamu. Tuna wamama wazuri wa Kikristo wanatayarisha watoto wazuri wa Kikristo. Kwa pamoja wakikaa na kupendana na kukumbatiana, wanatimiza uungu wa Mungu. Tukilishindwa hilo kumsikiliza Mtume Muhammad, tukishindwa hilo kumsikiliza Yesu, tutachanganyikiwa, na ndio maana baraka zitaondoka hapa duniani, hapata kalika. Tusikilizane kwenye hilo ndugu zangu, takbiri. Hivyo serikali itavuna matunda yatokanayo na kazi zenu kwa kuwa na watu waadilifu wenye maadili mema. Tuna wajibu kama serikali kusimamia mapendekezo yenu na maombi yenu yatimie, ili muwe na amani katika taasisi zenu, mfanye kazi nzuri ya kututengenezea Watanzania wazuri. Ndugu zangu, asanteni sana kwa dhati ya moyo wangu kumwombea Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ambaye Mwenyezi Mungu ndiye aliyemuandaa kwa nyakati za sasa aje aliongoze taifa hili. Alishaandaa yeye kwamba atamnyanyua kiongozi mwanamke wa kwanza katika taifa hili kwa njia zake impendezavyo yeye, aje atuongoze. Anastahili kuombewa na kupewa ushirikiano wote ili atimize kile Mungu alichokiweka ndani yake kwa namna yake apendavyo yeye. Asanteni kwa dua ya kuombea Mungu atunusuru na janga la korona. Sheikh Mkuu wa Dar es Salaam amesema hii ni mitihani. Mungu tusimpangie atutengenezee mitihani gani, huwa anaitengeneza apendavyo yeye na anatoa maarifa ya kuifaulu apendavyo yeye. Tusimpangie. Sisi kazi yetu ni kusikiliza mafundisho ya Mungu kupita viongozi wetu. Afrika ina mambo mengi ya changamoto za afya, korona ikiwepo. Umesema vizuri Sheikh Mkuu wa Dar es Salaam na viongozi wote mliosimama hapa kwamba bila Mwenyezi Mungu hatuwezi, hatuwezi bila Mwenyezi Mungu, lakini hatutaweza zaidi ndugu zangu iwapo hatutatumia vema na kwa hekima maarifa ambayo Mungu ameyaweka ndani yetu. Kama tukiyapuuza maarifa yale ya kusema nasikia njaa na mikate ije mezani, utasali, utalala, utaamka, mikate haitakuja.
Mungu ameweka formula ya maarifa: uamke, ukafanye kazi, kazi halali, upate kipato, uende jikoni, upike, utenge, ushukuru. Ni muunganiko wa nguvu ya Mungu na namna gani anataka umtambue, ufanye kitu. Hata yeye aliiumba dunia kwa kufanya vitu na kurekebisha mambo. Hivyo tusipotumia maarifa na hekima tutapotea, kama vile utakavyokufa kwa njaa kama hutaingia jikoni ukapike, ukikesha ukiomba chakula kije bila kufanya juhudi, hakika utakufa, utatengeneza vidonda vya tumbo uje utusumue, kwa sababu umekosea maarifa ya kimungu. Hivyo basi tuishinde vita ya korona kwa kutumia maarifa ya kimungu, ili tukiomba na kusali na kufunga katika dua, tukifanya yale ambayo Mungu ametupa maarifa, sehemu ndogo ya maarifa, kwamba naweni mikono kwa sabuni na maji tiririka na vipukusi, ili maambukizi yasitoke kwa mtu mmoja kwenda mwingine. Vaeni barakoa ili unapopumua kama unavyo usimpelekee mwingine na yeye asikuletee. Lakini epukeni misongamano isiyo ya lazima, na mjapokaa kwenye misongamano mkae kwa ustaarabu. Kaa hapa leo. Lakini Mungu ametupa neema ya kuelewa pia maarifa yake kuwa fanyeni mazoezi, msio wavivu, mkakaa tu nyumbani mkawa na uzito uliopitiliza. Maana ajapo huyu mdudu akikukuta una hali hiyo, itakuwa ngumu sana kupambana naye. Lakini kuleni lishe bora, kwa sababu katika lishe bora ndiko mnakoweza kupata materials za kujenga miili yenu na kinga zenu. Vitamini mtapata, madini mtapata mle ndani, protini mtapata, wanga mtapata, mafuta mazuri mtapata. Tuna wataalamu wa lishe wanafundisha. Lakini nimewajali ya tiba asili pia, nazo msizisahau. Tunazo chini ya sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namba 23 ya mwaka 2002. Mungu alisema hizi nazo kwa nyakati kwa nyakati, sayansi inapokuwa haina majibu zitawasaidia, na ndiyo kilichofanyika kabla sayansi haijaja na jibu hata moja. Wataalamu wetu wakasema, Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5, wakati tukisubiri sayansi ije na majibu, kadri Mungu apendavyo yeye kwa wakati wake, hizi bidhaa zitawasaidia kama paracetamol inavyosaidia wakati ukienda hospitalini, kama vitamini inavyosaidia, kama madini ya chuma yanavyomsaidia mama huku anakula vyakula vingine vyenye madini ya chuma. Chukueni hii tuanze nayo. Na ndipo Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli tarehe 27 mwezi wa kwanza 2021 akatafakari, akasema na zianze hizo chanjo zinazosikika kule duniani, tusizikimbilie, tusubiri, tuangalie wao waliochanja wanapata faida gani. Nimebeba taifa la Tanzania, natakiwa ninaposema zije nijiridhishe. Kwa hiyo msizikimbilie Wizara ya Afya, tuone, mtafiti, muangalie, mkiona mambo mazuri ndio zije. Lakini tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huo huo 2021, siku 3 au 4 baada yeye kusema, na mimi nilikazia, niliita vyombo vya habari, ndugu zangu, chanjo bado kwanza, hebu tujikite kwenye mbinu hizi za awali, tukisubiri wenzetu wachanje, wajiridhishe, tuwafuatilie, tuone, kisha na sisi tutaona namna gani tuingize kwa utaratibu huo. Maneno haya teknolojia Mungu aliileta ili watu wasibishane nyakati zijazo. Yako kwenye mtandao mubashara, yamebaki kuwa akiba na hazina ya hekima za viongozi wetu. Kaja Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akasema kazi iendelee. Yeye kama mama akatimiza unabii wa Mtume Muhammad kwamba pepo iko chini Ya unyayo wa mama. Akasimama akiwa amejiamini, akaangalia mtangulizi wake alianzishaje kazi, aliifikisha wapi hiyo kazi. Akasema naunda kamati ya wataalamu wa nchi hii, watoto wetu ambao Mungu ndio ametupa, wamesoma nchi za nje huko huko, wakaja Tanzania, wanajua. Tuambieni, je, ule wakati uliotabiriwa na hayati John Pombe Magufuli umefika kwamba mpaka tujiridhishe? Wakasema naam mama, tunakwenda kukuletea taarifa. Wakakaa wakaandaa taarifa, wakaileta, wakasema naam, kwa sababu wamechanja wengi duniani huko, si tulikuwa tunasubiri, na tumeona walikochanja maambukizi yamepungua, watu sasa hawafi kiholela, wametumia yale maarifa, na hata wakiambukizana wakaugua, sasa unakuwa mgonjwa mwepesi tu ambao huku unaendelea na shughuli zako, unakula vitamini, unakula kama ni tibasiri zako, huku unaendelea na mambo yako mengine kama unavyoumwa mafua mengine, kwenye oksijeni huendi, na vifo vimepungua. Hii ni faida na neema ambayo Mwenyezi Mungu apendavyo yeye ameifungua, tusimpangie. Labda anataka tuombe sana, tumlilie sana ili afungue neema kubwa. Umefika wakati wa kuitumia neema hii, tusiendelee kufa ovyo, tusilale kwenye maoksijeni tena, tusilale mahospitalini sana. Sasa hii chanjo tuitumie. Hata waliochanjwa hawana madhara. Chanjo hii haijaanza kutengenezwa mwaka 2019 au 2020. Wakasema tangu mwaka 2003 walishaanza kuifanyia utafiti mkubwa. Sehemu kubwa ya utafiti ilishakamilika, ilikuwa imebaki tu kuiruhusu iende, kwa sababu janga sasa wameamua wairuhusu, haina neno. Si kwamba imeanza kufanywa utafiti 2019 au 2020, utafiti ulishaanza. Ndugu zangu, Mama Samia Suluhu Hassan akatosheka na maelezo, wataalamu wakatosheka na maelezo, chanjo zikaingia. Takbir. Akaanza yeye mwenyewe kwa mfano kuchanjwa. Mulimuona. Wakachanjwa mashehe na wachungaji, yakachanjwa majeshi, wakachanjwa mawaziri, wakachanjwa wabunge, wakachanjwa watu wote. Na hata leo Watanzania wamepita kwenye msuko msuko wa kudanganywa, nusu wasisikie serikali yao, wamebaki na maswali. Tumeendelea kujibu, tumeendelea kuwafikia Watanzania. Sasa wameshachanja takriban 261,000. Takbir. Wapo wanaendelea na shughuli zao, wanaendelea na shughuli zao kama unavyoniona mimi hapa toka nilivyochanjwa, yani kazi inaendelea. Kwanza najiamini, sina mashaka, sina wasiwasi. Mume wangu amechanjwa, majirani zetu wamechanjwa, wote waliochanjwa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na Watanzania wengi mpaka kijijini. Ndugu zangu Watanzania tunawashukuru sana, walitumia uhuru wao na hiari yao. Bata elimu, elimu, elimu. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu, wengine elimu iwafikie, lakini ili elimu ikufikie uwe na sikio la kusikia. Maana kama sikio lako limeshajaliwa mauti, sikio la kufa lisikii dawa. Hawa na wenyewe tunawapa heshima yao. Serikali hailazimishi elimu. Kama haijakufikia itafute elimu, yatafute maarifa kwa watu sahihi. Umezuka utaratibu wa baadhi ya watu wasio waadilifu kupotosha taarifa na kuzikata fupi fupi ili zishushe heshima za watu, zilete taharuki. Ndugu yangu, ukipata taarifa ikakuchanganya, kabla ya kuanza kushangaa mara ya pili, waulize, naombeni kipande chote cha taarifa hii, chote kinakuwa kimekatwa. Tuwe makini na watu hawa, wamejipanga kupotosha na kupoteza mambo mengi ili faida msizipate. Ndugu zangu, tunajua kwamba wako Watanzania hawana nauli ya kufikia vituo. Wizara itavisogeza vituo hivi karibu yao na tutakuwa na huduma za mkoba kama hivi. Taasisi ya JUAKITA ina kina mama. Kina mama wachache wanajitokeza kuchanja, kina baba wako juu zaidi ya 50%.
Wakati asilimia 50 na 51 na zaidi ni wakina mama, lakini kwenye chanjo wamebaki nyuma. Tuambieni mnapatikana wapi? Mfumo wenu uko vizuri, tutawaleta mlipo, mtapata hizo huduma. Lakini wananchi wengi wanasema elimu, elimu itufikie, tutapitishia kwenye mifumo yenu, elimu ikafike. Tunajua ikifika kwenu inafika kwa wananchi wengi, sio tu wa JUAKITA, hata wasio wa JUAKITA wataipata. Tutafanya kazi pamoja. Lakini ndugu zangu, kama nilivyosema, teteeni imani yenu ya kuwa mama, timizeni unabii wa Mtume Muhammad. Shukuruni kwa kila jambo, mshukuruni Mungu kwa neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa. Akitanguliza neema kubwa tushukuru, akitanguliza neema ndogo tushukuru. Huu ni mtihani wa shukurani. Chanjo ni mtihani wa shukurani kama tunamshukuru Mungu. Dunia imeshapoteza watu karibu milioni 4.5. Sio wewe uliyepotea, sio mimi niliyepotea. Tuna mtihani wa kumshukuru Mungu sisi tuliobaki. Vinginevyo hashindwi kutupoteza na sisi. Mwenyezi Mungu hana hasara. Na tunavyochelewa huu ugonjwa kwenye nchi zile zingine ambazo wamechelewa, wamechanja kidogo, unashuka mpaka kwa watoto. Hawa watoto tunawapeleka chanjo, wanatulinda na surua, wanatulinda na polio, na sisi wakubwa tuwalinde hawa watoto. Hawa wakigoma, surua ikasambaa, itakupata na mkubwa. Hupatwi na surua kwa sababu kuna watoto tunawapeleka, mwitikio ni mkubwa, 96% wanachanjwa wote. Kama hawa wakigoma tu waanzishe mgomo wao hawa, halafu polio ile ambayo una miguu inalegea itatupata watu wote, yataibuka magonjwa mengi ambayo Mungu ameyafuta kwa sababu watoto ambao huwa wanashambuliwa kwanza wamekingwa. Wasipokingwa vya kutosha hawa yanapanda kwa wakubwa. Kwa hiyo wakubwa wa mama tunaokaa na watoto, tusipotimiza ule unabii, inashuka kwa watoto, tutashindwa kusema kama tulisimama kwa nafasi zetu ili hawa waione pepo. Hiyo itakuwa ni dhambi nyingine, ndugu zangu. Ndugu zangu, kabla sijahitimisha nilichotaka kusema, mambo ni mengi, muda mdogo, lakini pia machache hubeba ujumbe mzuri zaidi kuliko mengi zaidi. Nimepokea taarifa hii na changamoto zenu zote, mikopo inayotolewa halmashauri. Mimi ni waziri wa maendeleo ya jamii, nitafuatilia mguu kwa mguu, tushirikiane tu. Kule hela zinapelekwa, watu hawakopi, zinabaki. Alafu tukifika bungeni tunaulizwa, mbona mkopo asilimia ndogo ya waliokopa? Serikali ya awamu ya 6 imetenga bajeti yake mwaka huu ya kukopesha vijana, wanawake na wenye mlemavu. Lazima zikopwe ziishe, tujue nani ya kupata kwa sababu gani. Hili nitalisimamia, tashirikiana na Sheikh Mkuu wa Dar es Salaam tulisukume, maana na yeye ana forum nyingi za kupita, tukasaidiana pamoja na mawaziri wenzangu wote wanaoshughulika na hili swala. Bima za afya liko chini yangu kabisa. Nitawatuma watu wangu wa bima ya afya waje wapate maoni, tujue hasa changamoto ziko wapi. Tunapokwenda kusuka mfumo wa afya upya kwenda kwenye bima ya afya kwa wote, usiwe mfumo ulioandaliwa na watu wachache, uwe ni watu wote kwa uzoefu walioupata kupitia bima zilizopita. Tutafanya kazi pamoja. Lakini kuhusu masuala ya ardhi, njia ya kujenga viwanda vidogo vidogo, madrasa ya wanawake na kujenga kumbi za mikutano, hili nitalifikisha kwa waziri wa ardhi, naye nimwambie ndugu, tukae pamoja na watu wanatakaje, sera ikoje, utekelezaji wake ukoje. Kwa kifupi, JUAKITA, mimi binafsi nitakuwa balozi wenu, sitawaacha. Tutatembea pamoja, mimi Bi Aisha, twendeni. Hii dunia ni ya umoja, ni dunia ya upendo. Mengine watu wanasumbua sumbua tu, lakini sisi ni binadamu kitu kimoja. Tutembee na haiba ya kimungu alivyofanya yeye akatuweka pamoja, si tuonyeshe sasa Mungu ulifanya vizuri, si ndo tunapendana sasa na kushikana. Tupendane mpaka yeye mwenyewe ashangae. Takbir.
Hivyo basi yote haya nimeyachukua ndugu zangu, asanteni sana. Ombi langu tuendelee kusali kwa ajili ya taifa. Tumwombee Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan abebe vizuri nembo ya kina mama, na ishara anabeba vizuri. Tumwombee asonge mbele, na tuiombee serikali, tujiombee sisi wenyewe, na tunapoomba tutafute sababu za kuomba. Amezisema Sheikh mkuu wa mkoa, tutafute zile sababu za kufanywa maombi yetu yasikilizwe. Tutadumu, tutaishi muda mrefu, tutakuwa na furaha. Wanawake wengi watapanda kwenye ngazi za uongozi, watapanda kwenye ngazi za elimu, na mimi pia nitakuwa balozi kwenye eneo hili. Kila ninapofanya teuzi zinazonihusu, wako wapi kina mama? Lakini sio tu wako wapi kina mama, na wajua kita na wenyewe wako wapi? Sijui Wabakwata wako wapi, sijui na nani wako wapi, Wakristo wako wapi, ili kwenye zile timu tunazoteua tukitazamana hivi tupate uwakilishi wa watu wote. Katika hilo mashallah najitahidi na nitaendelea kujitahidi zaidi. Hivyo basi niwashukuru sana, niwaahidi umoja na watakia heri ya sikukuu ya kupokea mwaka mpya wa 1443 Hijiria. Inshallah Mwenyezi Mungu awabariki, inshallah Mwenyezi Mungu awatunze. Mwakani tena tuonane, mimi nije hapa tule ubwabwa na korona atakuwa ameondoka ndugu zangu. Takbir.
Takbir, takbir. Mashallah, Bi Aisha ambaye ni mgeni wetu, mgeni rasmi, baada ya shekhe wa mkoa kusema yeye awe shekhe au mgeni maalum, lakini mgeni rasmi akamwachia Bi Aisha ambaye ni waziri wa afya, maendeleo, jinsia, wazee na watoto.
Hii ni Mtoro TV.